Katika hali isiyo ya kawaida, mzee mmoja aitwaye Mussa Rashidi Maondo maarufu kama Walii Liuje, mkazi wa kijiji cha Chiwindi halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, amejichimbia kaburi mbele ya nyumba yake huku akidai kuwa ameoteshwa na mtume wa Mungu. Faida Online TV tumefika nyumbani kwa mzee huyo ili kupata undani wa taarifa hiyo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Nililala usingizini nikastuka niko nje tu. Walikuwa watu hawa wawili wakaniambia, sisi tuliyekuamsha, mimi naitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu akajitambulisha kama mimi naitwa Maulana Sheikh Maulana Abdul Qadir Jilani Kalazizi. Tumekuamsha, pita natangaza kama mtume kasema hivi, na yao nayo wana mabaya yaziwie. Nakastuka niko ndani, ikawa nalia kilio, watu wakanikimbilia, kitu gani? Watu wakasema huyu mtu wazimu tu, huyu mtu wazimu tu, huyu mtu wazimu. Wakanipa fahamu tena, kalala usingizi, kaambia wewe sasa tunataka kukupa maandalizi mengine, fukua kaburi. Afukua kaburi, nakachukua jeneza, nakaarifu mashehe hapo, nakaambia mashehe kama mimi nataka kuingia kwenye jeneza na kaburi langu hili niliyofukua, nataka msome Qur'ani uniswalie. Kachukua vitabu mashehe wakati huo wakanikubali, wakasoma Qur'ani, wakaniswalia, wakaniinua, nikaambia tayari. Basi
Na muda huo wakati wanasoma ulikuwa umelala kwenye jeneza.
nilala kwenye jeneza, wakanichukua pale kusoma pale Qur'ani, basi wakanichukua kuniweka kwenye shimo pale, wakatia mchanga kidogo kidogo, wakaambia, wakadhikiri sasa, wakadhikiri muda mwingi. Mlipofikia nyinyi pale, hata sina fahamu hata kidogo. Watu ndugu zangu wale wakaanza kulia,
Wakati huo uko ndani ya kaburi.
niko ndani ya kaburi, wakaanza kulia sasa watu, na wale mashehe wakasema, jamani, huyu mtu huyu Mungu mwenyewe kama atakuwa mtu. Wakasimamisha tena kudhikiri. Ndugu zangu hapo kawa wanalia, watoto wa kike wanalia. Basi pale kitu kilichoamua pale, mimi nilisunduliwa tu pale, ndio wananipa majina kama wewe tunakupa unapokwenda nje, wewe jina lako la kwanza Walii, unachukua urithi wa mtume kwa ulimwengu mzima.
Wakati huo ukiwa kaburini unakupa hayo.
Nikiwa kaburini wananipa usia huu, na lingine wewe liuje. Unajiuliza, kila mtu akitambua atajiuliza mwenyewe kama mtu huyu akili amepata nani? Kama muelewa atajua kama kweli huyu wali, huyu kweli wali. Basi pale nikapofuka pap kutoka nje,
Walikuwa hawajatia mchanga mwingi.
hata kidogo walitia kidogo tu, niliwaambia wenyewe kama sitii mwingi, nikiona kimya basi mtatie nyingi. Basi ndivyo stuka kutoka nje, basi nikakamata, nakastuka, nikamvamia shehi mmoja kwenye bagani. Huyo shehe nikamwambia nivashe nguo, kanivasha nguo zangu, kuchukua kanzu, nifunga ulemba huu, nifunga mpaka sasa hivi pale. Nakanyamazisha, nikamwambia kaa msikilize majina ninayotoka nao hapa.
Na wakati unawekwa kwenye jeneza ulikuwa umevaa nguo yoyote?
Mimi pale sikuvaa nguo, bali nilivaa kanzu, kanzu tupu.
Kanzu tu. Na ulivyotoka kaburini, kutoka kaburini kuja huko nje, alikutoa nani?
Ulinitoa malaika, akunitoa watu wako nikamata mkono, walinisutua tu chini pale,
Ukajikuta uko juu.
huku juu ni kunjia kabisa. Ndio kumkamata shehe huyu kwenye mabega, basi akanivasha nguo pale, ndipo niliponyamazisha na kawaambia majina haya.
Kwa hiyo wakati unaoteshwa walikuambia kwamba unatakiwa ujenge kaburi la aina gani?
Niliambia kama fukua kaburi kama wanayefukua watu wote. Sababu lile hakuna tofauti na makaburi yote.
Lina mwanandani na kila kitu.
Ndani mwana ndani.
Aha. Na kaburi hili umejenga mwaka gani?
Nimesahau sasa kwa akili zangu, muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Na familia yako wanachukuliaje baada ya kufanya matukio haya?
Familia yangu nakawaambia na watoto wangu wote na jamaa zangu wote, nikaambia mimi nikifa hakuna kujadili mahali pengine pa kwenda kufukua kaburi. Kaburi langu ni hili hili tu, hakuna upinganishi. Na watoto wangu wanani, jamaa zangu wakakubali kusema kwa haitakuwa kitu umechagua wewe mwenyewe, akatokea mtu mwingine kusema kama hapana, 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 wewe ni hapa hapa. Akawa wamekubali watu wote.
Kuna watu ambao pengine wameshawahi kuja na kukuona kama mtu wa ajabu kwamba kwa nini mzee umejitengenezea kaburi mwenyewe?
Kuna watu wanakuja na kaambia kama si uwezo wangu, uwezo niliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Familia ya Walii Liuje wanazungumziaje kitendo hicho?
Mzee kwa kujichimbia kaburi, huyu mzee amezaliwa na makalama. Nilishuhudia mwaka huo alisoma ziara, akalala ndani ya geneza na tukaambiwa kama amefariki, mara kidogo tukaambiwa kama amefufuka. Kwa hiyo ni makalama haya amemshushia Mwenyezi Mungu. Alichokuwa amekifanya huyu mzee amefanya ni vizuri, ameamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Ameamrishwa kichwani mwake kusema yafanye hayo, ndo akayafanya.
Kwa hiyo unaonaje, sawa ama si sawa?
Sawa, sema ichimbia mwenyewe kaburi lake ili watu wasipate shida kusema jamani, chimba kaburi, chimba kaburi.
Kutoka kwenye kijiji hiki cha Chiwindi kinachopatikana kwenye halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim na hii ni Faida Online TV.